Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakuhakikishia ofisi yangu, yaani ofisi yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, yaani Sera, Bunge na Uratibu, tumehakikisha kwamba maazimio yote yanaratibiwa na kutekelezwa ipasavyo. Na moja ya maagizo muhimu sana yaliyotolewa na viongozi wetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba taasisi za umma, mamlaka zote za serikali na wizara zote zinakuwa na vitengo vya ufuatiliaji na tathmini ili viwezeshe kutekeleza ipasavyo jukumu hili la ufuatiliaji na tathmini. Ninaomba kutoa taarifa kwako, jambo hili limesimamiwa na utekelezaji umefanyika kwa 100%. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hilo tulipokea pia maelekezo ya kuhakikisha kwamba kila mwaka tunakutana na kuwa na kongamano la kitaifa la ufuatiliaji na tathmini, na maelekezo hayo pia tumeyatekeleza, na ndiyo maana leo tumekusanyika hapa kwa dhana hiyo hiyo ya ufuatiliaji na tathmini. Lakini jambo jingine ilikuwa ni kuhakikisha katika kongamano la mwaka huu tunahakikisha uwepo na ushiriki wa maafisa masuhuri na washiriki wengine kutoka katika kila sekta zinazoendana na swala zima la ufuatiliaji na tathmini nchini ama ndani ya serikali, kwa lengo la kuendeleza utamaduni na kuimarisha shughuli za ufuatiliaji na tathmini nchini. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa ujumla maelekezo haya tumeyatekeleza vema, na hata mkutano huu wenye washiriki zaidi ya 300 unathibitisha kwamba tumekusanya wawakilishi kutoka kwenye sekta zote za serikali ambao wanashughulika na dhana ya ufuatiliaji na tathmini, na hivyo hotuba yako leo itatua kwenye mikono salama, na baada ya hapa kitakachofuata ni utekelezaji wa karibu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na mgeni rasmi, kauli mbiu ya kongamano la mwaka huu wa 2023 ni kuimarisha ufuatiliaji na tathmini, kujifunza kwa ajili ya kuboresha utendaji wa serikali. Kauli mbiu hii inaakisi utayari wa serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha tunaimarisha ushirikiano na kufanya kazi kwa pamoja na wadau mbalimbali na wataalam katika kujenga uwezo wa eneo la ufuatiliaji na tathmini, na hasa matumizi ya matokeo ya tathmini katika kuimarisha mwenendo mzima wa utendaji serikalini na utoaji wa huduma bora kwa wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu, ninaomba nikuarifu kwamba kongamano hili linajumuisha kama nilivyosema pale mwanzo, lakini nitarejea, makatibu wakuu, mabalozi, makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi wa ufuatiliaji na tathmini na wataalamu wabobezi wa ndani na nje ya nchi ya Tanzania katika dhana ya ufuatiliaji na tathmini, lakini vile vile kutoka katika wizara na idara zinazojitegemea. Lakini pia tuna wawakilishi kutoka wakala wa serikali, mashirika ya umma, sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Aidha, wapo washiriki kutoka katika asasi za kiraia na mashirika ya kimataifa. Wadau hawa mbalimbali wa maendeleo wamejumuika pia nasi katika kongamano hili muhimu, lakini pamoja na taasisi binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, washiriki wengine ni wataalamu mahususi kutoka katika nchi za Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC. Na hivyo kama nilivyosema mwanzo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunataraji mpaka tutakapomaliza kongamano letu tutakuwa tuna mkutano ama kongamano jumuishi lenye washiriki wasiopungua 320. Tunashukuru sana kamati ya maandalizi kwa kazi hiyo nzuri na kuwezesha kongamano hili kufanyika Kwa ukubwa huu tunaoshuhudia kwa mwaka 2023, tuwapigie makofi kamati ya maandalizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu, katika kongamano hili kama ilivyosemwa na Katibu Mkuu, mada mbalimbali zitawasilishwa na washiriki watapata muda wa kufanya majadiliano ya kina ili kujenga uelewa wa pamoja utakaotuwezesha kuimarika kwa shughuli za ufuatiliaji na tathmini katika utekelezaji wa mipango, programu na miradi mbalimbali, na mada kuu zitajikita katika kuelewa mchango wa ufuatiliaji na tathmini katika kuchochea utawala bora, lakini nafasi ya TEHAMA katika kuongeza ufanisi kwenye ufuatiliaji na tathmini, na vile vile nafasi ya wananchi wa Tanzania katika kutoa taarifa za uwajibikaji, uwazi wa utendaji wa serikali yetu, na nafasi pia ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutumia taarifa za ufuatiliaji na tathmini ili kuongeza uwazi, ufanisi na matumizi bora ya fedha ndani ya serikali yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu, naomba utambue michango ya taasisi mbalimbali za serikali, wadau wa maendeleo na mashirika ya kimataifa katika kuwezesha kongamano hili. Na hii inaonyesha Ofisi ya Waziri Mkuu imetambua umuhimu wa wadau hawa katika kujenga mfumo bora wa kuhakikisha tunakuwa na uimara kwenye dhana ya ufuatiliaji na tathmini, usimamizi wa utendaji wa serikali kwa ujumla. Aidha, serikali yetu imeendelea kufanya kazi na wadau mbalimbali katika kuboresha maeneo ya kiutendaji ikijumuisha kukamilisha sera ya ufuatiliaji na tathmini nchini, lakini kujenga mfumo jumuishi wa kitaifa wa ufuatiliaji na tathmini na kufanya miradi na programu mbalimbali zinazotekelezwa ndani ya serikali yetu ziweze kufikiwa katika malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa mtovu wa shukrani kama sitalishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara zote pia limekuwa mstari wa mbele kuisukuma kwa kiasi kikubwa ajenda hii ya ufuatiliaji na tathmini. Ninaomba pia tulipongeze sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu, ninafahamu kwamba kongamano hili na mkutano wa ufunguzi ni wa kwako kwa siku hii ya leo. Nisingependa kutumia muda mwingi kujieleza kama mwakilishi na msimamizi wa wizara. Ninachoweza kukuhakikishia, mimi pamoja na timu yangu tuko tayari kupokea maelekezo yako, tuko tayari kupokea maelekezo ya serikali na kutumia kila fursa tutakayokuwa nayo kuhakikisha kwamba idara iliyoundwa ndani ya ofisi yangu ya ufuatiliaji na tathmini inaendelea kutekeleza majukumu yake sawasawa na kuifikisha nchi yetu katika malengo yaliyokusudiwa.